Simlisema hajafunga muda mrefu, leo kawanyamazisha midomo. Tuachieni Dube wetu, hajarogwa wala hana kisonono.
Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Cha kufanya ikiwa ligi mbalimbali zinaendelea duniani hivi sasa, tembelea tovuti ya www.betika.tz kwa ajili ya kuweka mkeka wako na kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia Rhino Perfume, yani mimi hapa ukikutana na mimi nanukia vibaya mno. Nimechukua manukato yangu mazuri kutoka kwa Mr Perfume. Rhino Perfume wanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala pale utakutana na maduka makubwa yameandikwa Mr Perfume. Zama ndani kwa ajili ya kujichukulia manukato hayo mazuri. Leo hii niko hapa na msanii wa kizazi kipya. Dunia imejaa vipaji kweli kweli. Ni nani huyu? Ni Happy Voice, ana balaa kweli kweli kwenye uimbaji. Kwanza kabisa, yani kabla hajazungumza, Happy, tupe kionjo. Yani ili watu wajue kwamba Happy leo yuko Mpenja TV. Wajulishe kwamba Happy yuko Mpenja TV.
Okay. Piga nyimbo gani?
Yoyote ile ambayo unahisi, yani watu wajue kwamba Happy Voice yuko Mpenja TV leo hii amefika HQ. Yoyote ile ambayo una
Okay. Ulinifanya jikumbate kama mtoto, maisha yangu yamekuwa changamoto. Hakika wewe ndo dawa ya humsoto. Baba wewe, jaribu vuta taswira, hembu punguza hasira, au nilizidisha sana hila. Tell me baby, basi nieleze kosa langu. Ah, kosa langu, nieleze kosa langu baba oh.
Basi usimalize. Happy, uko vizuri?
Ya, niko poa.
Nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Shukrani, asante.
Huku kwenye usanii huku mambo yanakwendaje?
Ah, nashukuru Mungu, tunazidi kupambana. Ya.
Akuchi pana kucha.
Ya.
Hivi una umri wa miaka mingapi? Kuna mtu anasema mbona Happy kama mdogo sana au mwili tu. Una umri gani hivi sasa?
Hapana, sio mdogo, ni mtu mzima.
Happy ni mtu mzima kumbe ambaye yuko tayari kwa ajili ya kupambana na maisha na anapambana na mziki wake bila shaka.
Ya.
Shabiki wa timu gani?
Mi Yanga. Yes.
Wananchi kweli?
Yeah.
Au kwa sababu umeona wananchi wameondoka na alama tatu na magoli ya kutosha dhidi ya Mashujaa ndio ukaona ujipachike hapa?
Hapana, mimi ni Yanga tangia mtoto. Tangia mdogo kabisa nilikuwa naishabikia Yanga.
Umerithi kutoka kwa mama kwa baba?
Hapana, babangu alikuwa Simba, alafu mama hajui mpira kabisa. Ila kuna kahistoria fulani hivi kalinifanya nishabikie Yanga.
Historia kapi yako? Kwa sababu baba alikuwa mnyama alafu mtoto amekuja kuwa Yanga. Ilikuwaje?
Mi zamani nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana midoli. Sasa kuna mdoli mmoja hivi nilikuwa nao, yani alikuwa kama mwanangu hivi. Sasa nilikuwa na kitambaa chekundu, nilikuwa nambeba sengine mgongoni au namfunika. Sasa nakumbuka sijui ilikuwa 2000 na ngapi ile, 2000 sijui na kumi na ngapi, sijui na Simba walimfunga Yanga goli 5. Sasa katika kusherehekea mashabiki wa Simba wakaja wakanipokonya kitambaa changu kile chekundu. Afu wakafunga hivi kwenye mti ikawa kama bendera, afu wakaweka kwenye baskeli, wakawa wanakimbia nayo. Sasa mimi nikaanza kulia, naombeni nguo ya mwanangu, hawanisikilizi, wenyewe wana vibe la sherehe ya kufunga. Aisee, niliwachukia tangia siku hiyo. Afu nikaipenda ile ambayo ilifungwa.
Kumbe kwa sababu ya kile kitambaa cha kumbeba mdoli wako.
Ndio amenipokonya, afu mimi nikawa nawaambia wanisikilize. So nikachukia tangia siku hiyo.
Baba alisemaje? We yeye mnyama alafu ona kwenda kuishabikia Yanga. Kwa sababu sio rahisi, baba ndo wanakuwaga wakali kuliko anambia bana wewe kama uende upande wangu hamna kula.
Amna, aliniacha. Ya uzuri baba waga hapendi kuingilia maamuzi ya mtoto, hususa katika vitu kama hivyo vya burudani. Ya.
Na kwa namna ambavyo unaiona Yanga kwa msimu huu, kwa jinsi ambavyo wanashinda, ni kama wameonekana kusuasua hapa katikati, lakini tumeona wamepata matokeo ya ushindi na kwa namna fulani hivi kama mashabiki waliridhika na uchezaji ule. Unaiona Yanga ikienda kutetea ubingwa ambao waliupata kwa msimu uliopita?
Yeah, matokeo kama hayo ni kawaida kwa sababu huo ni mpira. Kuna muda timu inakuwa vizuri, kuna muda inatetereka kidogo, lakini wanajangwani tuna imani kubwa na timu yetu, so tunaenda kuchukua ushindi tena. Yeah.
Na kwa namna ambavyo unaona wapinzani, kwa sababu wapinzani nao ni wa moto kweli kweli. Hapa naizungumzia Simba, wamewaacha alama moja nyuma.
Amna, bado wanakuja kuja tu, lakini bado. Yeah, wanakimbia kimbia lakini hawafiki kokote.
Nilipata taarifa uliniambia kwamba umeandika kuhusiana na ushindi ama magoli ambayo ameyafunga Prince Dube. Ilikuwaje shairi ile mpaka ukaliandika?
Ni kwa sababu na kutokana na Dube kukaa muda mrefu bila kushinda, so jana kama ametusurprise mashabiki wa Yanga, so nikatokea kupata ka idea cha kupita nacho.
Na ukipata nafasi hivi sasa ndo Dube huyu hapa mbele, utamwambia nini?
Yeah. Nitampongeza kwa sababu ametuvusha au ametutoa aibu kidogo kwa siku ya jana.
Na wewe ni miongoni mwa wananchi ambao mmekomaa kweli kweli kwamba hata kama timu, kwa sababu kuna wale ambao wanaipenda timu pale inapofanya vizuri tu, inapoanza kupoteza wanakimbia. Wewe ni shabiki wa aina gani?
Kama nilivyokuambia nimeweza kuishabikia tangia nipo mdogo. Kwa mpaka sasa hivi utaona ni shabiki wa aina gani, sijawahi kuihama.
Sawa, mwanamichezo, twende kwa Happy akatupe kionjo hiko ama shairi hilo ambalo ameliandika juu ya mchezaji Prince Dube ambaye ametupia ushindi wa mabao 3 dhidi ya Mashujaa, ambapo alifunga hat-trick ya kwanza kwa msimu wa 2024-25. Happy, tupe vitu vya Prince Dube.
Si mlisema hajafunga muda mrefu, leo kawanyamazisha midomo. Tuachieni Dube wetu, hajarogwa wala hana kisonono. Ally Kamwe semaji la dunia, piga kazi baba tunakuaminia. Yanga yetu mia kwa mia, tunasonga mbele hakuna kurudi nyuma. Wananchi hatupoi, hatupoi, daima mbele nyuma mwiko. Wananchi hatuboi, hatuboi, ndo kwanza kumekucha kokoriko. Wananchi hatuboi, hatuboi, daima mbele nyuma mwiko. Wananchi hatupoi, hatupoi, ndo kwanza kumekucha kokoriko. Oh, oh.
Happy, kuna jambo ambalo pengine mi nafuatilia mziki hasa wa kizazi kipya huu, kwa maana Bongo Flava, miziki mbalimbali duniani. Kuna jambo ni kama limekuwa ni la ajabu ambalo nimelishuhudia kutoka kwako, kutunga EP ambayo ina jumla ya nyimbo ngapi?
Tatu.
Ambazo nyimbo zote tatu zinamuhusu msanii ambaye yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi, kwa maana ya Zuchu. Ilikuwaje? Kwa nini wasiwe kina Nandy? Kwa nini wasiwe kina Maua Sama, kina Fina? Awe Zuchu, na EP yenyewe ikiwa inaitwa I Love You Zuchu.
Mi waga na kiutaratibu fulani hivi kama cha kwenda na wakati katika mapenzi yangu na wasanii, kwa sababu tangia nipo mdogo nilikuwa napenda kumfuatilia sana Recho. Recho, Kizunguzungu, Lina, ya nilikuwa nawafuatilia sana. Lakini ilipofika la sita nikaanza kumfuatilia Ruby kwa sababu alikuwa ndo yupo wa moto, afu yaani anaimba vizuri, kwa nikawa napenda sana kumfuatilia. Niko la saba mwishoni nasubiri matokeo ya form 1, akaibuka Nandy. Nikaanza kumfuatilia sana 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 sana, kipindi kile anapiga collab na kina Slay, Jay Melody, yani ndo wa moto, Bright. Nikamfuatilia mno mpaka form 3 mwishoni. Naingia form 4 2020, I think ilikuwa ni mwezi wa 4, tulirudishwa nyumbani kwa sababu ya corona, ndo akatambulishwa Zuchu. So nikaanza pia kumfuatilia yeye. So tangia hivyo, yani tangia alivyotambulishwa mpaka leo sijawahi kuacha kumfuatilia, na ndo tuseme ndo role model wangu kwa sasa. Ya, anani-inspire sana kutokana na upambanaji wake, hakati tamaa, lakini pia ni mbunifu. Yani licha ya jina ambayo yuko nalo, lakini akiachia kazi hata leo hii anaipromote, yani kama ndo anaanza kama vile underground. So ile inanipa mimi ujasiri kwa sababu ni mtu ambaye namwangalia muda wote. Ya, na kuhusu EP, Yani tangia nilivyoanza kumfuatilia tu, kwa sababu nilikuwa napenda sana kufuatilia nyimbo zake, so nikajikuta nazifanyia remix. Yani nabadili mashairi aliyoimba yeye nayabadilisha. Sasa katika kuyabadilisha mashairi yakawa yanakuja ya kumsifia. So nikajikuta na nyimbo 3 jumla zote nimemsifia yeye. Ndo nikapata idea ya kuachia mwaka huu. Yeah.
Na gharama, kwa sababu kwenda kutoa EP, kurekodi kuna gharama mbalimbali. Gharama zimetumika, kuna namna yoyote ambayo pengine labda lebo ya Wasafi imehusika ama Zuchu mwenyewe kuhusika katika kurekodi kwa EP hiyo?
Hapana. Yani tuseme hata Zuchu alikuwa afahamu kama nitakuja kutoa EP, kwa sababu hatufahamiani, sina mawasiliano naye, sina namba.
Haujawahi hata kuonana naye?
Hapana, sijawahi, ila na wish. Ndio maana kwenye wimbo mmoja kuna baadhi ya mashairi nimesema I wish tukutane. Yeah.
Na siku ambayo ukikutana naye utamweleza kitu gani?
Sijui siku itakuwaje. Nafikiri vitu vitatoka hapo hapo, kwa sababu naweza kwanza kwa sababu ya pressure naweza hata nikazimia kwanza. So akili zikisharudi nikikaa sawa ndo nitajua nini nitamwambia.
Cha kumwambia.
Yeah.
Kwa kiasi fulani mpaka hivi sasa unaona matumaini kwa namna ambavyo EP imepokelewa ya kwenda pengine kukutana naye, au baada ya EP kutoka labda alikupigia simu au kuna mtu yoyote yule ambaye alikuambia mimi naweza nikakukutanisha na Zuchu?
Hapana, lakini pia siwezi kujua kwa sababu ya Mungu mengi, ya siwezi kujua, yani siwezi kusema kuna matumaini au hakuna, ila lolote tu linaweza likatokea au pia linaweza lisitokee. So maybe tusubiri, tusiongelee vitu vya mbele ambavyo hatuvijui.
Muhimu EP kwanza wewe umeshaiachia, si ndio?
Yeah, na lengo la EP ni kwa nataka Zuchu ajue jinsi ninavyompenda, lakini watu pia wajue. So I think watu wameshajua. Zuchu sina uhakika kama imeshamfikia pia. Yeah, ndio maana naendelea bado kuipromote ili imfikie.
Hii ni EP ya ngapi?
Ndio mara ya kwanza naachia EP. Yeah.
Album au ni EP tu ndio ya kwanza ambayo imetoka?
Ni EP tu.
Video.
Video nimeachia ya wimbo mmoja kwa sababu kuna nyimbo 3, so nimeachia video ya wimbo mmoja.
Sawa. Zungumza na watazamaji wa Mpenja TV, waambie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Kweli atakayepata nafasi ya kutazama sasa hivi aende pia akakutafute kwenye mitandao yako rasmi ya kijamii.
Okay, mi jina langu ambalo natumia katika mitandao ya kijamii ni Happy Voice. Yes, Happy Voice. Labda Instagram utakuta kidogo TZ, Happy Voice TZ. Lakini kote huko YouTube, TikTok na kwingineko natumia Happy Voice. So watazamaji ambao wananitazama sasa hivi kupitia Mpenja TV, ni waombe wakani support, wakaniunge mkono katika harakati zangu hizi za muziki ili kufanikisha tasnia yetu iende kimataifa zaidi. Yeah.
Nani ambaye amekuwa akikushika sana mkono kwenye muziki wako?
Na kusema kweli bado sijabahatika kuwa na backup kwa nyuma ambayo inanisaidia kwenye harakati zangu. Nafikiri hii pia inanikwamisha katika kutimiza malengo, lakini sikati tamaa, nazidi kupambana kwa sababu sijui Mungu kaniandalia nini. Yeah.
Na mimi nakusisitiza usiache, kwa sababu wanasema anayepambana bana Mungu amwachi hivi hivi. Endelea kupambana, kesho yako ni njema zaidi, kwa sababu sisi tu ambao tunakufuatilia tunaona kwamba una kipaji kikubwa. Hongera.
Shukran.
Tumalize na wimbo sasa, ama baadhi ya vipande ambavyo umeviweka kwenye EP ya I Love You Zuchu. Tuanze na nyimbo namba 1 inaitwaje?
Msanii wangu hatari,
Ya pili, ya tatu.
nakupenda Zuchu.
Haya, tuende kwa angalau kwa verse moja moja kwa nyimbo moja zote. Tusikilize.
Okay. Hii hapa ni nyimbo ya inaitwa Msanii Wangu, ambayo ni track namba 1 kwenye EP yangu ya I Love You Zuchu. Nimekuchagua wewe msanii wangu, role model wangu kwenye hii career yangu. Kukujua wewe majaliwa, kukuimbia ni baraka. Msanii wangu wa maisha, Zuchu, I love you. And for you, ninatimiza ndoto zangu dada. Zuchu for you, Ninaona ustaa wangu nawe piga picha nawe, nataka tuingie studio na wewe, tufanye ngoma na wewe, tupige kolabo na wewe, tupige picha na wewe. Oh Zuchu wangu tata la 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 tata, oh Zuchu wangu tata la la la. Na hii ni nyimbo ya pili kutoka kwenye EP yangu ya I Love You Zuchu, inaitwa Hatari. Huyu Zuchu anatisha, anawabamba hatari, kila kona ukipita utasikia sukari. Ah, wazee wanamsifu huyu binti machachali. Ah, toto la Khadija Kopa kutokea Zanzibari, mambo yake ni balaa, anawakosha hatari, tena livyo mpole wala haji mwamba fai. Mola mpe wepesi, Zuchu yu afike mbali, anatoa ngoma hiti au yu Zuchu ni noma, yani hatari, anapatia Zuchu hatari, yani hatari, anapatia Zuchu hatari, hatari, huyu Zuchu hatari, hatari, anapatia Zuchu hatari. Na hii ni ngoma namba 3 kutoka kwenye track ya ni track namba 3 kutoka kwenye EP yangu ya I Love You Zuchu, inaitwa Nakupenda Zuchu. Hello, mko sawa? Leo mina kitu nataka kuambia, nataka kuambia. Ilikuwa sawa kumbe kuzaliwa binti. Leo minajivunia, leo minajivunia. Alianza na ipi? I am Zuchu mpaka leo hii, mambo mengi kayafanya. Jina lake Zuhura Athmani Kopa, ndo msanii wangu, ndo msanii wa Tanzania. Ayolela Zuchu hongera, dada hongera, mina kupenda sana. Ayolela Zuchu hongera, dada hongera, mina kupenda sana.
Na mwanamichezo, kama ambavyo umesikia, ni kipaji kikubwa kweli kweli, wewe ambaye umemtazama hivi sasa na una uwezo wa kumshika mkono Happy Voice, lakini pia kubwa zaidi ameweka hapo mapenzi yake kwa msanii Zuhura Othman Kopa ama Zuchu kama ambavyo inafahamika. Ametunga EP ambayo ina jumla ya nyimbo 3 akiwa amemwimbia Zuchu peke yake. Ni mahaba kiasi gani hayo? Itakuwa ni vizuri pia ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii pale YouTube kwa ajili ya kufuatilia kazi zake, lakini pia Instagram pamoja na TikTok. Na leo hii tuko hapa tukizungumza. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Sisi tunazungumza michezo lakini pia na burudani. Leo hii tumezungumza burudani, tumeimba kwa pamoja hapa na tumefurahi kwa pamoja. Usiache kupita kwenye maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mikato mizuri msimu huu wa sikukuu. Basi hakikisha unafika dukani kwa ajili ya kuwanunulia familia, watoto, ndugu na jamaa kwa bei rahisi. Maduka yako pale Sinza, lakini pia mikoani Tanga pale karibu na uwanja wa Mkwakwani, Kigoma, Dodoma, kote huko Vunja Bei anapatikana. Lakini pia Lampard Electronics kwa ajili ya kupata vifaa vya umeme kama vile TV, sabufa. Yani msimu huu wa sikukuu ukiwa nyumbani, kachukue pale TV kwa Mr. Lampard kwa ajili ya kuangalia wewe pamoja na familia yako. Mpaka wakati mwingine tena.